Wakati wa neno ninaenda kinyume naye katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kupindua ujumbe, ile roho inayoenda kinyume, roho ya upinzani, tafakari mbaya, ninaenda kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo Yesu na nyamaza kimya, ili Yesu uende kusema nasi. E Yesu uliye Mungu mkuu, jidhihirisha hapa leo Bwana, dhihirisha nguvu zako Bwana, tumie mtumishi wako, ninakamata fahamu zake na akili yake Bwana na kinywa chake Yesu ninakielekeza kwako katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Wote tuseme amen.
Nawakaribisha watu wote mlioko hapa Yerusalemu na wote wanaotazama duniani kupitia mitandao ya kijamii ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Leo tutajifunza somo zuri sana inaitwa kujitenga na miguu ya Kaini. Kujitenga na miguu ya Kaini. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 13.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, wewe umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako
inanililia kutoka katika ardhi.
inanililia kutoka ardhini.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa wewe Kaini, kwenye hii ardhi umelaaniwa,
iliyofumbua kinywa chake,
ambayo hii ardhi imefungua kinywa,
ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Utakapoilima ardhi,
Wewe utailima hii ardhi,
haitakupa mazao yake.
utapata chochote.
Utakuwa mtoro
Wewe kwanza utakuwa mtoro,
na mtu asiye na kikao duniani.
hutakuwa na makazi hapa duniani, kazi yako ni kupanda na kushuka.
Kaini akamwambia Bwana,
Kaini akamwambia Bwana Yesu,
adhabu yangu imenikulia kubwa,
hii adhabu ni mbaya, hii haibebeki Bwana Yesu.
haichukuliki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea au tunafundisha kujitenga na miguu ya Kaini. Kila mwanadamu ana miguu, wale ambao Yesu amewasaidia kuwa nayo, na hiyo miguu inakusaidia wewe kutoka mahali kwenda mahali ambapo unataka. Kama kuna amina. Manake unapohitaji kufika kituo cha basi, unaenda kwa miguu mpaka mahali fulani, unapanda gari. Miguu yako inakusaidia kuingia ndani na kutoka. Umenielewa? Kwa hiyo katika viungo muhimu pamoja na hivi vingine vyote ni miguu. Lakini miguu inaweza ikabadilisha ulimwengu wa roho, ukajikuta badala ya kutembelea miguu yako unatembelea miguu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kaini anaambiwa na Bwana Yesu, kwa sababu ya kosa ulilofanya, unisikilize, hapa duniani hutakuwa na makazi. Utakuwa leo huko Ngalimitedi, kesho yake huko Ngarenaro, kesho kutwa huko Simanjiro, Mtondogo huko Dar es Salaam, unapita Ngarenanyuki mpaka unakuwa mzee, mpaka mahali utafia, haitajulikana utafia wapi. Kwa nini? Wewe miguu yako imeshalaaniwa, itakuwa ya kupanda na kushuka. Utakuwa mtoro kwa ndugu zako, ndugu zako watakuwa wanakuona mara chache. Na unaweza ukajikuta unatembea na miguu ya Kaini. Kwa nini? Kuna mtu alimwaga damu kwenu, akaua kama Kaini, alafu ardhi ikapanua kinywa ikanywa, naye Yesu akamlaani, na yule mtu akaja na ile miguu yamkina alikuwa mzazi wako, akaja na zile mali, alafu nyewe mkazisomea, mkasoma kupitia zile, au mkafanyia biashara, au ndio mali ambazo mmerithishwa, au ndio ardhi mnayoishi. Kumbe tayari amebeba miguu ya Kaini, inawatesa. Kuna amina? Kuna mtu amesikia aseme amina? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona Kaini anapanda na kushuka. Unaweza ukaona watu unaokutana nao huku duniani anapanda na kushuka, unamfahamu ni mkulima mzuri, ni mfanyabiashara mzuri, lakini mpaka leo, au ni mfanyakazi wa serikali, lakini mpaka anastaafu hana makazi. Kwa nini? Miguu ya Kaini. Mwambie mwenzako miguu ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Miguu yake tayari sio ile aliyoumbiwa na Bwana Yesu, tayari imeingiza kidudu mtu, imeshaingiza sumu, imekosana. Kwa nini? Katika huko ukoo wa kwenu hao ndugu zako kuna mtu amemwaga damu, na ile damu baadaye amekuja hiyo ardhi au ardhi mnayoishi ilimwagwa damu. Kwa hiyo ile damu Yesu alisema huyu mtu hatakuwa na kikao duniani, na hata akilima kwenye hii ardhi itamkataa. Kila anachofanya juu ya uso wa nchi kinamkataa. Miguu ya Kaini.
Ukiona mtumishi anaanzisha kazi hapa inakufa, anatoka Imo anaanzisha inakufa, anarudi mjini inakufa, anaenda Ngare na Nyuki inakufa, anaenda Ngare na Iboru inakufa, anaenda huku Ngaramtoni inakufa. Unisikilize, ana miguu ya Kaini. Miguu ya Kaini, sema miguu ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda kila mahali, ukiona mahali umefanya biashara, ukafanya biashara hapo imekataa, ukabadilisha biashara ukaenda kwingine ikakataa, ukabadilisha ukaenda ukafanya kwingine ikakataa. Unisikilize, miguu yako ni ya kuangalia. Yamkini kuna mahali tayari miguu ya Kaini imeingilia kwenye nyayo zako. Tikisa mwenzako mwambie wewe huna miguu ya Kaini. Siku nyingine nitakuja kumaliza taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 27 mstari wa 38 mpaka 40.
Esau akamwambia babaye,
Esau akamwambia babake,
una baraka mmoja tu
je, wewe una baraka moja tu baba?
baba yangu, unibariki
Naomba na mimi nibariki.
mimi nami ee baba yangu.
Mimi na mimi nibariki baba yangu.
Esau akapaza sauti yake
Esau akasema, baba nibariki.
akalia.
Akalia kwa uchungu.
Isaka baba yake akajibu
Mzee Isaka akajibu akamwambia,
akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako,
ikiwa kuna mahali watu wamepata wamepiga mawe, utaenda hapo ndio utapata huko chochote.
na penye umande wa mbingu utaota unaotoka juu.
Na penye umande, maanake watu waliobarikiwa, ukipita hapo kama wamevuna watakupa huko masazo.
Kwa upanga wako wewe utaishi,
Wewe kazi yako ni ukimbizane na swala porini usiku na mchana, ndio ule.
nawe utamtumikia nduguyo.
Alafu utakuwa mtumwa wa ndugu yako tu.
Na itakuwa utakapopoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Na ukitaka kumletea shida kumuua, wewe ndio utauawa. Sema amina. Nimesoma Biblia ya Kiingereza, sio hii tu, ya Kiswahili kidogo inachanganya, unaweza ukaona. Mimi nimepita kwenye zote mbili. Wakati Yesu akupa somo unapita kwenye Biblia zaidi ya moja. Pate fasiri. Bwana Yesu asifiwe. Esau akapewa miguu ya kukimbizana na swala. Swala wakihamia Ngorongoro, Esau Ngorongoro. Swala wakihamia Simanjiro, Esau Simanjiro. Hapo maaskari game hawajamshika. Swala wakipanda Ngare Nairobi, Esau na Ngare Nairobi. Swala wakikaa wakihamia katikati ya msitu wa Meru, Esau yuko hapo anawinda. Maana yake nini? Anaishi kwa maisha ya kufukuzana, ya kubahatisha, ya mtego. Kwa nini? Miguu. Mwambie mwenzako miguu yako sijui ni ya nani. Na usije ukamwambia ni ya Kaini akakuumiza. Akimaliza kukuumiza na kuacha upeleke hospitali. Wewe ndio unaagawaga miguu. Bwana Yesu asifiwe. Esau akaambiwa, angalia miguu yako nikwambie, hutakuwa na cha kumiliki. Wewe utakuwa ni kufukuzana na maisha kila siku. Utasikia watu wamelima nyanya eneo la Ngarenanyuki, utaenda utakuta zimeshuka bei, utarudi mikono nyuma. Utasikia mawe yametoka Lemshuku, ukifika utarudi maskini na viatu vimeisha. Ila utakosa chakula ili ukiona cha moto. Utaokoka. Ndio maana unaona kuna watu wameokoka hawatulii kwenye wokovu. Akikaa wiki moja miguu inawasha, anarudi kwenye dhambi. Maana ni miguu ya Kaini haijaguswa miguu. Sema amina. Miguu ya Kaini ni mibaya, inanyima mtu baraka. Utakuwa mtu usiye na kikao. Maana unaweza ukafanya kazi, unafanya kazi usiku na mchana, na wewe unajua kuna wafanya kazi watu wamekuwa mabilionea wana kazi, lakini wamekuja kufa maskini. Kwa nini? Miguu ya Kaini haimruhusu kuwekeza, maana ardhi imeambiwa ardhi atapata tabu. Hiyo miguu yake isipoombewa ikapatanishwa, hata akikimbia Arusha akaenda Marekani bado atarudi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mmoja alitoka katika nchi eneo la Zanzibar akaenda Amerika. Alipofika Amerika alikuwa ni wa dini nyingine, asikia na afahamu. Alipofika kule akaota amefungwa usiku, mtu ameenda kwenye kaburi akafukua akamnyang'anya maiti sana, akaja akamfunga miguu. Akashtuka. Walienda watatu, wawili wa Kristo, yeye wa dini nyingine, wanne, wawili wa dini hiyo, yeye wawili wa Kristo, kwa walikuwa wanne. Akaamka asubuhi akamwambia mwenzake, aliota ndoto mbaya sana ya haki. Ndoto gani? Ndoto ya kwamba wanifunga miguu na sanda. Umeelewa? Wale mliokaa Zanzibar si kweli? Tunaongea hivyo kule. Amina, amina, amina. Kama una wivu amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu amekasirika aseme amina.
Sasa hayupo, ni jambo la heri. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipofungwa miguu, akaamka asubuhi, wakaanza kutafuta jinsi ya kupata baraka kwenye ule mji. Wakazunguka, wale wengine wakapata uraia, yeye hapati. Yeye akakosa mpaka kodi ya pango, akawa analala barabarani na machokora. Akakaa miaka 5 ya mateso. Wenzake wakamsaidia, wakafika mahali wakamchoka, maana binadamu wana kikomo, maana amebeba miguu ya Kaini, na Kaini hakuna mtu anayemfuga. Kumbuka Kaini aliambiwa usipowekwa alama kila akuonaye atakuua. Ikageuka mpaka vichaa mtaki. Kwa nini ana miguu ya Kaini? Marekani ikamkataa. Akakimbia na bota akaenda Mexico kwa ajili ya madawa ya kulevya. Wakampiga, hawamtaka hata kwenye madawa ya kulevya. Akarudi. Ndipo akawaambia wenzake imekuwa mbaya. Wahamiaji haramu yumo. Ikabidi kuliko akamatwe, akazama akarudi. Alipofika ni maskini, wenzake ni mamilionea, yeye ni fukara. Kwa nini? Miguu ya Kaini. Akapita Dar es Salaam akakuta mtumishi mmoja anahubiri. Ule mtumishi akaita watu mbele, asema nataka niombee watu. Yesu akamwambia kuna mtu amefungwa miguu na sanda. Aliposema hilo neno, yule kijana akaruka na mavazi yake na nini, na yanaonyesha kabisa ni wa dini gani. Yesu akamfungua. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza biashara ya CD, kuchoma CD, kidogo maduka ya CD, kidogo maduka ya sabufa, vyombo vya umeme. Yesu akamfanya kichwa na hakuwa tena mkia. Kumbe ameenda Marekani imekataa. Baada ya kufunguliwa miguu, Dar es Salaam tu akafanikiwa. Akasema dini ya nini? Nakuja kwa Yesu. Akaingia ndani ya Yesu na Yesu akaingia ndani yake, akawa mtoto wa Yesu. Akagundua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenda nchi yoyote unayofikiri mpaka Afrika Kusini, kwa sababu una miguu ya Kaini. Wa Afrika Kusini wataandamana, pamoja na kwamba ni mweusi kama watakupiga mpaka urudishwe. Kwa nini? Miguu ya Kaini. Kila unapokanyaga ardhi inasema amekuja huyu hapa. Hapana. Ninaombea watu mnafahamu siri ngumu. Unapokanyaga, kila unapofanya biashara, ukianza leo wateja wanakuja, kesho inashuka mpaka sifuri. Chakula chote ulichopika na pilau yako unabaki navyo. Unarudisha nyumbani, naona familia ya watoto wawili kama pua. Mtakila au mtafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakula mpaka kingine mnaogea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona watu wangapi wametoka unawafahamu, lakini kwa ajili ya miguu ya Kaini. Unaweza ukamkaina akabarikiwa, akakuta akapata mawe ya hela nyingi, lakini baada ya muda anatembelea maeboebo, anaenda hivi, miguu imepinda, anaenda hivi. Kwa nini? Miguu yake hairuhusu yeye kumiliki kitu chochote chini juu ya ardhi. Na miguu ya Kaini mara nyingi kuna laana iko juu yake. Lakini yamkini wengine sisi tumerithi, hatujui ni nani aliyefanya mabaya. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawako, lakini sisi tumebeba uovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukaona, na nataka nikwambie, kwa sababu una kikao, baraka zinafuata mtu kwenye pointi fulani, mahali anapopatikana zinakuja hapo. Ndio maana Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Mashambani. Maanake utakapokuwa shambani zitakuja hapo, lakini utakapokuwa huko nje ya mji, huko mjini pia zitakuja, lakini huko mjini, lakini kwa sababu una makazi, hazina mahali pa kukufuata, maana ardhi imeambiwa hii Kaini atakuwa anapanda na kushuka, zikupate wapi? Wakati kila siku mguu utafikiri alikula miguu ya kuku. Maana hakuna kuku anayetulia. Kila kuku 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 kuku. Mwewe anamuinda huyo kuku. Na wewe ndio hivyo hivyo. Naweza tukawa tumeokoka, lakini tusipopata mafunuo jinsi ya kuombea miguu yetu, hata tukakaa shambani tusibarikiwe, tukakaa mjini tusibarikiwe, tukakaa kwenye ardhi mahali unapata mahali unapaishi, unatamani uhame kesho yake. Magonjwa, vita, wachawi ndio wanageuzia magari yao ya usiku. Hata anayejifunza kuloga anakuloga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Miguu ya Kaini. Miguu ya Kaini ni mibaya, inakatisha tamaa haraka. Unaanza kusimama ile umeanza kusimama hata kwenye wokovu, unakata tu tamaa. Unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme wa kwanza 21, 23 na 24.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Karibu.
Tena Bwana alinena habari za Yezebeli
Yesu akanena habari za Yezebeli.
akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha ya Yezreeli.
Anasema hivi, Yezreeli.
Mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Nafikiri ni hivi.
Mtu wa nyumba ya Ahabu
Mtu yoyote wa nyumba ya Ahabu
afanya mjini,
afiaye mjini,
afaye mashambani,
naye atakayefia mashambani,
ndege wa angani watamla.
ndege wa angani watamla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Ahabu amefanya machukizo, Ahabu ameharibu watu, Ahabu amemuua Nabothi, amemnyang'anya na shamba lake. Sasa Ahabu anaachiliwa miguu ya Kaini. Kwa nini? Kaini ndiye mwanzilishi wa kuleta vurugu ya kumwaga damu za watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, aambia nataka niwaambie hivi, akatokea kijana yoyote wa nyumba ya Ahabu, akaenda mpaka mjini, akaenda akafanya kazi, hatapata makao, hatapata chochote, na ni kwamba atajitukia amekufa na yuko kwenye mtaro na ataliwa na mbwa, maana hakuna mtu anamtaka. Hawezi kufia ndani, maana hana makazi, afie wapi? Na atafia huko, anaweza akagundulika au asifahamike, akazikwa na manispaa. Miguu ya Kaini. Manake akienda mjini bado hatakuwa na chake. Akienda mashambani anaweza akatoroka akaenda mpaka Oltoro huko Kenya. Akaenda kokota akalima vitunguu Mang'oa na kuambia atafia huko, kitu kitawaambia amekufa, maana hata kilindio hana huko. Ni kwa sababu mtakuta ndege makunguru wanakula. Miguu ya Kaini inakunyima nini? Inakunyima hata ukiwa shambani usipate baraka wala usipate makao. Hata ukiwa mjini usipate baraka wala usipate makao. Miguu ya Kaini inaambatana na laana ambazo kuna watu walitenda lakini ukuwepo, au wewe umefanya lakini hujui. Inawezekana tumeokoka lakini unajuaje babu yako aliua watu wangapi? Inawezekana umeokoka lakini unajuaje bibi yako aliua watu wangapi? Yamkini alikuwa mrukana huko mzuri, lakini wewe acha tu kwa sababu tumekuja huku kwa Yesu. Lakini inawezekana bibi yako alishanyonga watu kweli, na sasa wewe unadaiwa wewe. Biblia inasema uovu wa watoto, inasema kwenye Maombolezo 5, baba zenu walitenda dhambi, wao wako, sisi tumebeba uovu wao. Unaweza ukama ukaenda South Africa, ukaenda mashambani, wengine wakabarikiwa, wewe ubarikiwe. Kwa nini? Miguu. Kila unapoweka miguu, shetani anasema Kila unapoweka miguu, ardhi inasema huyo amekataliwa. Kinachoanza kuidentify mtu ni ardhi. Ndio maana Biblia inasema siku ya mwisho ardhi itatoa hesabu. Ardhi ina mahesabu ya watu. Yesu, watu wamekuja waambia Yesu, tumemshika huyu mwanamke ni mwasherati. Na Biblia ya Musa alituletea Torati, anasema mtu akikamata hivi auwe na mawe. Yesu akainama kwenye ardhi, akatafuta kumbukumbu, anasema haya, endeleeni. Wa kwanza ampige mawe ambaye ni msafi. Ameinama kwenye ardhi, wakajua tayari tumegundulika. Hata tulipoenda kukuzini kwa siri tulionekana. Wakala kona, wote wakaondoka. Kwani ardhi inapata, inasikia. Na ardhi ikiambia kukataa, itakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mmoja akatoka fanya biashara Arusha ikakataa. Kaenda Morogoro ikakataa. Akaenda Zambia. Zambia nako akajihusisha na vyuma chakavu. Bahati mbaya akaweka huko sijui ni waya wa kopa au kwa nini. Yaani kila chenye pesa yeye kwake ni matatizo. Wengine wakifanya wanapata hela, akifanya yeye ni matatizo. Akajikuta yuko mkononi mwa afande huko Zambia. Kila anachofanya hakuna. Akaenda Dar es Salaam, maisha yakawa magumu. Mtu unakuja Dar es Salaam ukiuza maji unafanikiwa. Yeye anafungua duka afanikiwe. Miguu kila anapokanyaga ardhi inasema huyo amekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mtu mmoja mwambie mtumishi anamalizia. Tikisa mtu. Mpaka tulipo nikamtafuta na ana familia akaiacha. Kamtafuta tukamuita Arusha. Tukamtumia nauli. Kabidi tumpeleke sasa kwenye maombi. Kaombewa. Kuanzia hapo njia zake zikafunguka. Hapa hapa Arusha akaanza kufanikiwa. Unaweza ukawepo. Kwa nini kila unapokwenda inagoma? Lazima uangalie miguu yako. Miguu yako imebeba nini? Ni miguu ya nani? Ni miguu ya Yesu au ni ya kwako? Wengine wameambiwa watabarikiwa mjini, watabarikiwa mashambani. Kwa nini? Miguu waliovaa sio ya kwao, ni ya Yesu. Na miguu ya Yesu ukiivaa, haijalishi kuna vita ya namna gani, haijalishi wainuke watu gani, haijalishi waseme hapo walishinda wengine. Wewe ukipita na miguu ya Yesu unafaulu. Wewe ukipita na miguu ya Yesu unainuliwa. Wewe ukipita na miguu ya Yesu wananyamaza kimya. Unawakanyaga chini, unawaambia mtanyamaza kimya.
Yesu asifiwe. Miguu yako ikiwa ya Yesu, kila kinyamkwela kinanyamaza, wachawi na waganga wananyamaza, magonjwa yananyamaza. Kwa nini? Aina ya miguu. Miguu inamata kuliko unavyofikiri. Unaweza ukapanda na kushuka maji ya chai, ukatoka maji ya chai ukaenda maji ya rangi, ukatoka maji ya rangi ukaenda maji ya maziwa. Nataka nikwambie, miguu yako isipotengenezwa utachoka. Njoo kwa Yesu akutengeneze miguu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, Galatia 3:27.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Maana ninyi wote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapoingia ndani ya Kristo wanavaa kichwa cha Kristo. Sema amina. Wanavaa macho ya Kristo, wanavaa mikono ya Kristo, wanavaa miguu ya Kristo. Mahali wanapokanyaga ni Yesu amekanyaga. Wakikanyaga vinyamkwela vinanyamaza, wachawi wananyamaza, kuzimu inanyamaza. Bendera ya Yesu inapepea. Bendera ya Yesu inapepea. Ni mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Mmemvaa Kristo Yesu. Yesu ni sehemu yako na wewe ni sehemu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote. Kwa hiyo miguu yako inakuwa ya Yesu, ondoka yako inakuwa ya Yesu, tembea yako inakuwa ya Yesu, unakuwa kama Yesu, maana umemvaa Yesu. Ninyi nyote mliopokea Yesu, mmemvaa nani? Si unaona, huwezi kunitofautisha na wewe. Unakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani. Kwa hiyo miguu yako inakuwa ya nani? Kila mahali unapoenda ni nani ameenda? Kwa hiyo unamiliki na kutawala. Sema amina. Kwa hiyo sheria, ukitaka miguu ya kwako iwe ya Yesu, lazima uingie ndani ya Yesu na Yesu aingie ndani yake, uishi maisha makamilifu na ya uaminifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri, wala sio wewe unajua katoe sadaka. Huo ni udanganyifu, utadanganywa. Achana na kuambia ukatoe sadaka. Wewe jitoe wewe kama sadaka kwa Yesu. Yesu atakupa miguu yake, Yesu atakupa share yake. Unaweza ukatoa sadaka mpaka ukauza na nywele, lakini bado ukabaki pale pale. Mimi nakushauri ingia ndani ya Yesu. Musa akatoka, baada ya Musa kuvua viatu akavaa Yesu. Nataka nikwambie, Misri ikasema huyu amekuja Bwana Yesu na kimbunga. Maadui wakanyamaza, wakuzimu ikanyamaza, Yesu akapata utukufu. Ukivaa miguu ya Yesu, Yesu atapata utukufu. Yesu atapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa kidogo sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Bwana Yesu, nimefundisha na nimefika hapo nilikofika kwa uwezo wako. Mimi nimekuja mbele ya madhabahu kuomba rehema Bwana. Ikiwepo kuna mtu yeyote ambaye kwao wanadaiwa damu kama Kaini, Baba ninamwombea rehema. Ikiwepo kuna mtu aliwahi kumwaga damu, Yesu ninamwombea rehema. Ikiwepo kuna mtu yeyote Yesu wa Nazareti aliwahi kumsindikiza mtu kwa mganga wa kienyeji, na huyo aliyesindikizwa alienda akaua mtu, Yesu ninamwombea rehema. Vua viatu vya Kaini, ninajivua hivyo viatu. Tembea peku kwenye hili hekalu, tembea peku, maana kuna moto unapita. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, vua hivyo viatu, tembea peku. Hivyo viatu vya Kaini ninavivua kwa jina la Yesu, wala usisongane na mtu. Wewe unaweza tafuta nafasi yako, hili hekalu ni kubwa sana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, viatu vya Kaini kwenye miguu ya watu, viatu vya Kaini. Moto wa Yesu kwenye miguu ya watu. Hiyo miguu ingine visigino vina shida. Hiyo miguu. Na kuna mtu ana shida ya uti wa mgongo. Naona moto ukipaa taratibu. Moto unaanzia miguuni. Kwenye miguu, twende kwenye miguu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, weka hapo chap. Hiyo miguu, hiyo miguu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, hiyo miguu, hiyo miguu ya Kaini, hiyo miguu ya Kaini, hiyo miguu ya Kaini, hiyo miguu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwenye miguu, nawasha moto wa Yesu, nawasha moto.
Mtu ana viatu, ninawasha moto, ninawasha moto. Huo mzigo aliowekwa kifuani nimewekwa kama gogo kwa jina la Yesu Kristo. Yakokokori ya masheka, miguu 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 miguu, hata iliyowahi kuingizwa kwa mganga, hata iliyoota imeingia makaburini, miguu iliyowahi kuota imeingia makaburini, na shetani akaachilia ukoroe Kaini kwa jina la Yesu wa Nazareth. Anzia sasa inavuliwa, ninaivua hayo mateso. Uliyeumba mbingu na nchi, tangu sasa haya maji yametoka mto Jordan, nitayachanganya na maji yanayotoka huku Tanzania. Ninajua kuna mtu mmoja anaitwa Naaman, alijichovya mara 7 Yordani akatakasika. Miguu yote Yesu itaingia Yordani leo, na kwa sababu wazee wa Kiisraeli walikanyaga mto ukagawanyika, miguu hii, jambo la kwanza, itakanyaga adui chini, na kila kilichokuwa kizuizi kitafanyika njia. Lakini pili, watu watatakaswa magonjwa na laana na mauti. Na tangu sasa maji haya Yesu Kristo uyatumie kwa nguvu ya mbingu kama upendavyo, na kwa sababu umesema tukiamini kazi ulizozifanya tutafanya zaidi ya hizo. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na yeye, nayabadilisha maji haya kuwa nguvu ya kubadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo uliyeumba mbingu na nchi. Sema amen. Ninaomba aliyepata asome, mimi nitakufuata. Chapu basi. 13. Si ni Yohana ile tulisoma.
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake,
Akaondoka kwenye chakula, akaweka kando mavazi yake, akachukua kitambaa kama hiki,
akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni.
akakifunga kwenye kiuno chake,
Kisha akatia maji katika bakuli,
akaweka maji kwenye bakuli, akachukua maji kama haya, akaweka kwenye bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatakasa wanafunzi miguu,
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
akatumia kile kitambaa kuifuta.
Hivyo yuaja kwa Simon Petro.
Akaja kwa Simon Petro, akamwambia, Bwana Yesu,
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
huwezi kunitakasa mimi miguu?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe ulijui sasa,
Yesu akamwambia, nachofanya kwa sasa hivi hujui Bwana, baadaye labda
lakini utalifahamu baadaye.
utalifahamu baadaye. Ishia hapo katika jina la Yesu, sema amina. Tunachofanya sasa hivi sio rahisi kueleweka, kitakuja katika damu na nyama. Utamuona Yesu akija live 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 live. Utavuka kwa kishindo. Hakuna mtu atavuka na miguu ya Kaini. Tutavuka na miguu ya Yesu. Tutamiliki pamoja na Yesu. Tutainuliwa pamoja na Yesu. Watu Yesu anakufuta na mateso. Yesu anakufuta miaka uliyotembea jangwani. Yesu anakumbuka miaka yako inakuwa mipya. Na kutenganisha na Wamisri, na kutenganisha na Wamisri. Miaka yako yote iliyotumiwa na nzige leo inafutwa. Yesu anakupa upya. Miguu ya Kaini itaingia Misri. Utaona tena, utaona tena. Kila mahali sasa Yesu anakupa miguu yako. Miaka yako
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule